Ya kuenda shule niliamka mapema, niko sure niliacha shadow yangu kwa kitanda. Mimi, baba yangu na mama yangu tukaenda hadi Equity Bank kulipa fees. Tukuwa tunatoka, nikaona mtu anakaa familia, lakini si mtu wa familia. Kwenda kumsalimia, kumbe ni mimi nilikuwa kwa kioo. First, tukachukua our luxurious matatu KBT, kalia bora twende. Tukuwa tunaendelea na safari, watu wengine hapo wakaanza kuongea stories about dressing code, how ladies compliment each other honestly and genuinely. For example, oh my God, I like your shoes. Wow, I like your hair. Oh my God, your foundation. Oh my God, it looks so nice. Lakini wanaume wamekauka. Unasikia mwanaume akikuuliza, sasa lazima ungevalia kiatu ya blue? Kwani hujui rangi ya mwanaume? Na the next week utampata na hiyo hiyo kiatu. Ukimuuliza anakuambia wewe hujui kuangalia, hii si blue, hii ni dark blue. Wewe umewahi ongezea fare ili usikize story? Sisi tuliongezea. Tulikuwa tunaendelea na safari, daddy akaambia kondakta apunguze volume. Kondakta akamuuliza ama anataka apunguze volume, daddy aimbe. Kwa sababu najua daddy yangu vizuri vile anaongeanga, nikameza mate. Wewe umemeza yako? Umemeza? Daddy alimwangalia akamwambia, wewe hujui, unaweza zima hadi engine igurume. Tukaendelea na safari. Tukaenda tukafika kwa geti ya shule. Na ndipo niligundua kuwa the moment mnaangaliana na mtu mnatengenezanga mchezaji wa mpira, kwa sababu watchman alituona, sisi tukamuona, yani tukaonana.
Tukaonana. Man U kuisha.
Kwa sababu mimi ni genius, nilikuwa najua what is chemistry. Ama mimi sikai genius? Nilikuwa najua chemistry is the study of Ken akiwa kwa ministry. The first lesson ilikuwa ni history. Mwalimu akaingia klasi, akaanza kutufunza causes of food shortage in Kenya. Akatuambia ya kwanza ni population increase. Nikajua nitatumia hiyo point moja kujua hizo zingine zote. Nikainua mkono. Nikamwambia mwalimu, najua hizo zingine. Aniambia niseme many people, a lot of people, numerous people, uncountable people, watu wengi kama nyinyi. Second lesson ilikuwa ni computer studies. Tukaenda hadi computer laboratory. Mwalimu akaanza kutufunza. Akatuambia kila mtu ashike mouse. Mimi nikatoka nje mbio kuchukua fimbo ili mouse ikikuja nagonga alafu inarudi. Lakini mwalimu akaniambia hapana, sio unafikiria. Ni hii. Tukaendelea kufunzwa. Tukaambiwa sasa kwa sababu kila mtu amejua what is mouse, kila mtu ashike keyboard. Keyboard, nikainua mkono. Kamwambia mwalimu, keyboard iko kanisani na pastor alisema ikitoka huko anatutoa mapepo. Haleluya. Haleluya. Tukaendelea kufunzwa. Tukaambiwa kila mtu afungue Windows 7. Tukaanza kuhesabu 1 2 3 4 5 6. Nikainua mkono nikamwambia mwalimu, hujui kuhesabu. Hii room iko na dirisha 6 pekee. Kwani ulisomea wapi? Nilizabwa kofi. Ukafika wakati wa kwenda dormitory. Mimi na rafiki yangu tukaenda tukiongea. Akaniuliza, na vile wewe ni mdogo, utagrow lini? Nikamwambia usishtuke, hii holiday naenda Equity Bank. Si motto yao ni together we grow in trust. Tukaenda halafu
It's a good comedian.
kaenda nikafika dorm. Huku kulikuwa na maajabu, nikapata kausingizi kiasi. Lakini mbu walikuwa huku. Kulala kidogo hivyo nikasikia mbu. Ndipo niligundua kuwa mbu ndio waimbaji wazuri sana Kenya, kwa sababu wakiimba lazima upige makofi.
Baridi ilikuwa imenigojea. Hiyo haikuwa baridi dididi, ilikuwa ni baridi yote. Je, wewe umewahi teswa na baridi hadi ukaamka kuangalia expiring date ya blanketi? Hebu nikaconfirm yangu.
Imeisha.